Umoja wa Ulaya EU unasema kwamba ndio uliotoa fedha nyingi kwa ajili ya kuifadhili Ukraine, tofauti hata na Marekani. Umoja wa Ulaya umesema kwamba tayari umetumia zaidi ya euro bilioni 130 kuisaidia Ukraine. Na hii ni kwa mujibu wa rais wa tume hiyo ya Ulaya Ursula von der Leyen akiwaambia waandishi wa habari baada ya mkutano wa Baraza la Ulaya mjini Brussels. Anasema, tukiangalia nyuma, Ulaya hadi sasa imeipatia Ukraine karibu euro bilioni 130, alisema von der Leyen. Kwa maneno yake, Umoja wa Ulaya ulipeleka silaha zaidi kwa Ukraine kuliko Marekani ilivyofanya. Kulingana na von der Leyen, Umoja wa Ulaya umechangia asilimia 47 ya silaha zilizotumwa Ukraine, huku asilimia 40 zikitolewa na Marekani. Umoja wa Ulaya ukituma dola bilioni 30, Marekani ilituma dola bilioni 119. Brussels iko tayari kutenga euro bilioni 30.6 kwa Ukraine katika usaidizi wa kifedha pekee mwaka unaofuata, afisa huyo wa Ulaya aliendelea. Aidha, aliongeza kuwa uwasilishaji wa silaha haujajumuishwa katika takwimu hiyo. Katibu mkuu wa NATO Mark Rutte kwa upande wake amesema mapema kabla ya Kiev kupokea asilimia 98 ya silaha zake kutoka kwa nchi wanachama wa NATO. Hata hivyo, Umoja wa Ulaya pamoja na NATO wakati huu zinajipanga kuendelea kuisaidia Ukraine hata baada ya Marekani katika mwaka ujao ambapo rais mteule Donald Trump atakapoapishwa, kutokana na kauli zake kwamba hataendelea kuisaidia Ukraine, zimejiandaa kwa ajili ya kuisaidia Ukraine kwa ajili ya kuendelea na vita vyake dhidi ya Urusi. Hata hivyo, wachambuzi wa mambo wanasema kwamba pengine Umoja wa Ulaya ulitaka kuonyesha kwamba Marekani si chochote katika kuisaidia Ukraine, kwani imetoa fedha nyingi zaidi kuliko ilivyotoa Marekani. Hata hivyo, asilimia 47 kwa asilimia 40 za fedha zilizotoka wakati wa usaidizi wa nchi ya Ukraine ambao umetolewa na Umoja wa Ulaya na zile zilizotolewa na Marekani unaonyesha wazi kabisa kwamba Umoja wa Ulaya una uwezo wa kusimamia kidete juu ya kuisaidia Ukraine katika vita vinavyoendelea dhidi ya Urusi. Hata hivyo, Mark Rutte kueleza kwamba atakuwa tayari kuendelea na msaada wa Ukraine licha ya baadhi wanachama katika kipindi cha vita tangu mwaka 2022 kutokuwa tayari kuendelea na utoaji wa fedha pamoja na silaha, lakini anaamini kwamba ataendelea kuisaidia Ukraine na fedha nyingi zaidi zitapatikana hata kama rais wa Marekani atajiweka pembeni dhidi ya usaidizi wa Ukraine wakati wa mapambano na Urusi. Mtazamaji, hayo ndio tuliokuwa nayo kwa wakati huu. Ni kauli iliyotolewa na Ursula von der Leyen, rais wa tume ya Umoja wa Ulaya, akiwaambia waandishi wa habari huko Brussels baada ya mkutano wa Baraza la Umoja wa Ulaya. Naitwa Adamu Hussein, endelea kutufuatilia kupitia The World News, utakuwa ukifahamu mambo mengi ambayo yanajiri katika ulimwengu.